Platform, kwanza hongera sana kwa zawadi nzuri ambayo pia umeipata kwa siku ya leo.
Shukrani sana mzee wangu.
Okay. Unajisikiaje kwanza? Najua inaweza ikawa ni safari ndefu yenye changamoto za hapa na pale, lakini pia kwa siku ya leo kwanza unajisikiaje kwa zawadi ambayo pia umepewa kwa siku ya leo?
It's a blessed day, unajua ni kitu ni baraka nasema, lakini pia hii ni inazidi kunipa nguvu katika kufanya majukumu yangu, kutekeleza majukumu yangu, kuona kwamba management ina participate vya kutosha kuhakikisha Platform anakuwa sawa. Kwa hiyo ni mimi sasa kufanya kazi kwa juhudi bila kuangusha management. Kwa hiyo kwangu hiki ni kitu kikubwa na naheshimu sana, kwa sababu naamini sio kila msanii ambaye yupo kwenye industry anamiliki hiki kitu, unaelewa. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa na cha kihistoria pia kabisa.
Okay, sawa. Kuna utaratibu wowote ambao umewekwa kwenye hili gari? By the way, tunakumbuka baadhi ya wasanii ambao walikuwa chini ya Konde Gang walipewa magari na mwisho wa siku wakaterminate mikataba na management yao, lakini pia kwenye mkataba wao ilionekana kwamba yale magari yanatakiwa yarudishwe. Utaratibu wa ile gari likoje? Then hapo hapo wengine wanaweza kuhisi kwamba Platform amepewa gari, hatujaona labda kadi ya gari ama kuna makando kando fulani hivi ambayo pia yanaenda. Hem, tuambie kuhusiana na
Kadi nadhani pale mliona ile kopi yake ambayo ukisoma pale utakuta jina langu. Sio makando kando wala sio miayusho kwamba tunahitaji drama kufanya ili vitu vingine viende, hapana. Na ukiangalia Aba hana hiyo attitude ya kusema shai kufanya hiki kwa msanii huu. Nadhani mfano mzuri ni Marioo, tunarudi pale pale. Anamiliki vitu vyake mwenyewe, haujai kusikia bwana sijui gari ya hivi na hivi, hapana. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba hiki nilichosimamia hapa ni kitu changu mimi mwenyewe na kimiliki mimi mwenyewe. Hata ikitokea na kwamba mkataba wangu umeisha, basi nitabaki nacho mimi mwenyewe, kwa sababu si vitu vya kugushwa wala sio vitu vya uongo. Yeah.
Sawa, niomba kusikia kutoka kwa kweli, ni wewe ndio ulitaka gari? By the way, tunaona kuna baadhi ya watu ambao choice zao asilimia kubwa zinakuwa labda anaweza kusema unataka zawadi gani? Mimi nataka nyumba au mimi nataka nini gari. Ilikuwa ni choice yako zawadi hii ambayo pia umepatiwa leo?
Hii kwanza ni surprise. So unaelewa? Sio kitu ambacho nilikuwa nakijua, nimekijua leo. So unaelewa? Kwa hiyo nadhani wao waliona kwenye engo ambayo msanii sometimes ana delay ni hii. So unaelewa? That's why wameona okay, ngoja tumpatie hiki kitu. Kwa hiyo naheshimu kwa sababu management wanaona vingi zaidi ambavyo unajua ukiwa msanii au ukiwa star kuna vingi sana unajiona uko perfect, kuna vingi sana unajiona unakamilisha, lakini kumbe kuna vitu unapungukiwa. So unaelewa? Kwa hiyo wao wameiona ili kwamba okay, msanii kuna kitu anakosa, tumpe hiki hapa. Kwa hiyo kwangu yote lazima ni accept, so unaelewa?
Choice yako ilikuwa ni nini? Nyumba au gari? Yaani kama ingeambiwa leo na management na kwambia nachagua kati ya nyumba au gari, ungechagua gari?
Sasa hiyo mpaka itokee waniambie, kwa sababu hiki hawajaniambia, wameni surprise. Na bro, zawadi ni zawadi bro, hata ingekuwa kiatu uwezo ukasema mimi sijataka nguo hizo bwana, ni zawadi. Kwa hiyo mimi nimepokea kwa moyo mmoja tena kwa furaha, kwa sababu ni watu ambao wameona hiki tukimpa msanii wetu atakuwa na shukrani, ataridhika. Lakini kuhusu masuala ya nyumba, mwakani inshallah hapa hapa da tutaminyana.
Ah, ushachukua kiwanja tayari. Kumbe mziki unalipa. Tayari ushanunua na kiwanja.
Nimesema mwakani inshallah. Kwa hiyo naamini kwa sababu tunafanya mziki, tunafanya kazi kwa ugumu na watu wanatusupport wa Tanzania, na nyinyi kama hivyo mnatusupport. Naamini ni vitu ambavyo vinawezekana, tutavimiliki tu inshallah.
Okay, pengine labda kwa mtu ambaye anaweza kaona labda Platform leo amezawadiwa zawadi ya gari, akahisi kwamba safari ya muziki ya Platform imekuwa rahisi, ndio maana leo ameweza kupenya na amepewa zawadi ya gari. Tuambie ilikuwa rahisi kiasi gani ama imekuwa na ugumu kiasi?
Cha kwanza unajua lazima ufanye kazi ili watu ndo wakuone, si unaelewa? Hata Aba Music penyewe, yani kwenye record label. Yani lazima uchano bwana. Umeona mashambulizi yanapoenda, umeona wenzio wanapopambana. Yani mfano mzuri ni kwa Marioo, si unaelewa? Unamuona mwenzio. Wewe ukilemaa utaendelea kuwa hapa hapa, lakini ukikomaa na sisi utatupa motisha ya kuendelea kuongeza investment kwako, si unaelewa? Kwa hiyo kikubwa ni namna ambavyo unatakiwa kufanya kazi au namna ya kupambana. Na hii ili watu waweze kutoa kitu au kukupa kitu, lazima waone juhudi zako, watu waweze kukusupport, lazima waone juhudi zako the way unavyopambana, so unaelewa? Kwa hiyo naamini pia juhudi zangu, nidhamu pia, kuishi vizuri na team kumechangia mimi pia kupata hiki. Yeah.
Labda pengine kwa mtu ambaye anaweza kaona hii angetegemea labda Mama ama baba angekuwepo leo kushuhudia matunda ambayo pia unayapata kupitia career yako, vipi, hujamuinvite kuwepo kwa siku ya leo?
Wazazi wangu wapo mkoani, lakini naamini watakapokiona hiki kitu na naamini watakiona watafurahi sana, kwa sababu ni wishes yao kubwa sana kuona mtoto wao anafanikiwa, lakini pia anapiga hatua kwenye kile ambacho anakipambania. Kwa hiyo naamini baraka zao pia zimechangia mimi kupata hiki. Kwa hiyo watafurahi, na si kwamba sijawa invite au vipi, ni kwa sababu wapo mkoani, lakini wangekuwa hapa naamini pia wangekuja hapa kukata utepe.
Haya ni matunda ya mziki ambao pia unaufanya siku zote, ama management ndio imeamua kukuzawadia as management, sio kwamba ni matunda tu ya mziki?
Naamini kama kungekuwa hakuna income kwa platform hii, timu yote kwanza ingegawanyika, kwa sababu hakuna mtu anayefanya kazi kwa mtu ili mtu huyo afaidike tu au yeye asipate chochote. So unaelewa? Watu wanafanya kazi na wewe kwa sababu lazima na wewe uweze kuwapa income. So unaelewa? Naamini mziki umeweza kusababisha Abbah Music kunipa hiki ambacho wamenipa leo. Kwa hiyo mziki umeongea, mziki umeonekana, na wewe mwenyewe ni shahidi ndugu yangu, Goma Ananipenda ni goma ambalo limefanya vizuri, lakini tukiacha hiyo kuanzia magoma ya Baby since niwe Abbah Music, ngoma zote nilizoziachia zimefanya disturb. Kwa hiyo naamini na deserve, yeah.
Tukiachana na zawadi ya gari ambayo pia umepewa siku ya leo, kuna zawadi yoyote nyingine kubwa zaidi ya hii ambayo ulishi kuipata kwenye maisha yako?
Hapana, sijawahi. Hii ni zawadi yangu ya kwanza. Yeah.
Na hii ndo ni dream car yako, si ndio?
Sio dream car, lakini ni gari ambayo pia mtu yote anatamani kuwa nayo. Yes, lakini tukiongelea dream car tunaongelea magari makubwa makubwa ambayo inshallah siku moja tutakuja kuyaleta nyumbani hapa. Yeah.
Sawa, sasa hivi unamiliki chombo cha usafiri kwa maana kwamba gari, chombo cha moto, na tuna baadhi ya mastaa kibongobongo hata pia nje wanakuwa wana official bodyguards au wanaweza kuwa wanamiliki chuma na vitu kama hivyo. Kwako ikoje? Tutegemee kumuona mshikaji wetu Platform kwamba anakuwa na official bodyguard popote atakapotokea ama ikoje? Kwa sababu tunaona umeingia na timu ya mabodyguard hapa mzee wangu.
Yeah, na ni kitu ambacho hujawahi kuniona nacho, si ndio? Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba mabodi sehemu ambayo mimi naenda kuna tukio langu, kuna jambo langu, lazima niwe na ulinzi, kwa sababu sio kwamba ulinzi wananilinda kwamba kutatokea fujo vipi, lakini kupunguza tu zile, si unajua mashabiki pia lazima pia uwe nao wao watu ambao wakukusaidia. Kwa hiyo sehemu yote ambayo nitaenda kwenye jambo langu lazima niwe nao, lakini ukinikuta maisha ya kawaida nipo home nimechill, utamkuta Platform au Suleiman amechill tu. Yeah.
Sawa, management inakudai sana mzee wangu, unawaambia nini? Na by the way, najua ili tusiwangushe management, kuna vitu ambavyo pia pengine labda kuna plan kubwa ambazo pia Platform yuko nazo. Tuambie kuhusiana na hii ikoje, kwa sababu management still inakudai.
Management ni kweli bado inanidai, lakini kwa mwaka huu nadhani deni nimeshawalipa ambao ni EP, kwa sababu nilikuwa na deni la EP, wameniambia tunahitaji ngoma za EP na nimeshawakabidhi, lakini sasa hivi focus yangu ni ya mwakani pia. Naandaa ngoma za mwakani kuepusha tena deni, kwa sababu management kikubwa kwao ni ngoma kali. Yaani hilo ndo deni, si unaelewa? Ukitoa ngoma kali, namna ambavyo una push na wewe lazima usimame mstari wa mbele, kwa sababu hicho ni kitu chako. Usitegemee kwamba bwana Aba aje apush, bwana Bigo aje apush au Edson aje apush kitu. Lazima uwe mstari wa mbele kwanza ili uonyeshe, uwe mfano kwa management kwamba bwana mbona dogo anapambana, inabidi tuongeze nguvu hapo ambapo yeye anafeli hivyo. Kwa hiyo deni la mwaka huu nishakabidhi, ndo linatoka tarehe 4 mwezi wa 8. Tusubiri deni la mwakani, na nalo pia najipanga pia nisidai.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.